Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 11 2019, Jumanne, juma la 33 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wetu wa somo letu la leo ni tumkaribishe Yesu Kristo katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni sasa tusikilize somo la Injili linalotoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10. Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkuu bwana mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akawaambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema kuwa Injili ya leo inatualika tumkaribishe Yesu katika maisha yetu. Ndugu zangu katika Kristo, Zakayo alikuwa na hamu ya kumwona Yesu Kristo kwa kuwa yeye alijua kuwa ni mdhambi na alihitaji kuokolewa na Yesu Kristo ili ayabadilishe maisha yake ya kale na kuvaa utu mpya, yaani kuwa safi kama ilivyo maana ya jina lake kwa Kiebrania. Zakayo maana yake msafi. Yesu Kristo ni Mwokozi ambaye anatafuta watu waliopotea kama kusudio la utume wake hapa duniani. Haangalii manung'uniko ya watu juu yake, kula na mzambi, kitu ambacho kilikuwa kinyume na sheria za Kiyahudi. Anachukua jukumu la kumwokoa Zakayo kutoka dhambini, kwani alitambua imani ya Zakayo kabla, wakati na baada ya kuonana naye. Zakayo alikuwa tayari kuwapa maskini mali zake na kurudisha mali yoyote aliyochukua kwa dhuluma. Hapa Zakayo anaonesha hali ya kuachana mali za dunia hii na kumfuata Yesu Kristo. Pia tunaweza kuona kwa makini kitendo cha kishujaa alichofanya Zakayo kwa kupanda mtini, yaani mti ya mkuyu. Hii ni ishara wazi ya kuonesha watu kuwa yeye ameachana maisha ya dhambi na kumfuata Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, japokuwa Zakayo alikuwa mkuu wa watoza ushuru na mtu tajiri, aliona Kristo ndiyo njia ya uzima. Mfano huu wa Zakayo unatualika nasi kutafakari juu ya maisha yetu katika kumfuata Yesu Kristo, kwani ni dhahiri kuwa hali ya maisha ya Zakayo yana aksi hali zetu za maisha tunayoishi katika jamii yetu. Pale watu wanaona madaraka na mali kama nafasi ya kufurahia malimwengu na kumsahau Mungu, pia hata jirani, yaani wanadamu wenzetu. Tunaalikwa tujifunze kwake kwa kufanya mabadiliko ya kweli kutoka moyoni, kuachana mali na kumkaribisha Yesu katika maisha yetu, na hivyo tutakuwa wafuasi kamili wa Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, sisi pia tunaalikwa kuonyesha mfano bora kwa wale wamtafutao Yesu kwa kuwafundisha na kuwaelekeza kwa upole ili waweze kumwona Yesu Kristo. Pia tuwe wazi kama Zakayo kueleza watu uhalisia wetu ili watambue kwamba tunamfuata Yesu Kristo. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tunaalikwa nasi pia kuangalia kwa umakini juu ya vyeo na mali ili tufanye tushindwe kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Ndugu zangu, taifa la Mungu, katika mwezi huu wa 11 kanisa pia linatukumbusha kuombea marehemu kwa kutolea nia za misa na kufanya malipizi ya dhambi zao walizotenda walipokuwa hapa duniani, ili Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na Frateli Emmanuel Bundala Renatus kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mwanafunzi wa falsafa mwaka wa kwanza, Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, jimbo la Bukoba.